Roho yangu saizi ni nyeupe na kwa saizi yani hata mwenyewe ninavyojiona nilipofika hapo kiukweli hata nguvu saizi yani saizi hata nguvu ndo zinaongezeka. Kilo saizi kidogo zinaongezeka kwa sababu nilikuwa ni mwepesi. Kwa sababu huko raiani huko kweli pombe zilikuwa nyingi, sigara nyingi, akasema bangi niliacha muda. Kweli huko nje ni mateso makubwa ndugu zangu. Tena makubwa sana. Na wenyewe pia venyewe niliondoka hapa huko ni maneno mengi sana sana tu. Kwa kuniongelea mimi ndio niliokoka, nikashuka chini. Unajua na vijana wenyewe tuna maneno mengi mengi. Kwa hiyo ukiingia huku naambiwa hichi, ukiingia huku naambiwa hichi, ukienda huku naambiwa hichi. Kweli hata mimi nilikuwa inaniuma na kweli hata mimi mpaka nilikuwa nasofika yani. Yani nilikuwa nasofika kiukweli. Kila sehemu nyingine nikipita mimi hapa naambia si yule pale mtumishi. Vipi ndugu, mbona mwana kondoo tena ulishakula? Kwa ni maneno mengi. Kweli ndio nimefika hapa namshukuru cha kwanza Adonai ndio ya pote alikuwa ananitembelea sana tu ndugu yangu. Nakumbuka sana sababu nyingi ndugu yangu. Amenipa mawazo mengi sana ndugu, nilikuwa namshukuru kwa hilo. Mcheki Robert huku ndugu yangu naye ndio siku ile alikuja ya poti na mimi siku ndo nimetoka sasa kwenye mambo yangu huko jehanamu. Ndo napita sasa nimetoka kuamsha. Na huko ndo anahubiri yeye anatokeza tunakuta jicho kwa jicho na Robert. Kurudi nyuma nikashindwa. Kwenda mbele nikashindwa, mimi nisimame sasa. Nikaangalia, niko na hata niende huko. Sababu tufanye nini? Sasa kuna ndugu yangu nyingine huko nyuma akanisukuma, wewe tuende huko, si ndugu zako wale. Kweli tukafika pale kwa Robert, nikakaa kwenye jiwe. Sasa pale pale ndio kilinge chetu kile. Wote sana nijua na wote tunawajua. Kila mmoja ananiangalia mimi sasa jicho ya ndugu. Hapo. Basi ni mimi nikae kwanza nisubiri kwanza wakahubiri. Mbona Robert pia yeye akaniongelea kuhusu mimi ndio bwana naye pia tulikuwa naye na mimi najua kabisa. Lakini mwenyewe alitoroka alikimbia, sio shetani gani alimkuta. Kaongea kaongea. Mimi kwa kweli bado inaniuma na watu wakasema ni kweli wewe ndio inabidi urudi kundini. Kila mmoja anaongea na kwake. Kweli tukatulia mpaka hadi ikaisha pale ndo tukaongea na Robert kule, Robert akasema labda nikaongea na baba kule. Labda kama itaweza kuwezekana hata kesho uje. Sababu iko tunaweza kuja Robert. Lakini mimi huku bwana huko nimetingwa kweli ndugu yangu. Sina mbele wala sina nyuma. Wala kwa mwenyewe tukicheka wewe nimechoka vibaya mno. Yaani la huko hamna jipya, chochote huko hamna chochote. Akasema kesho basi uje. Kweli Mungu sasa sumani kweli kesho yake ndio. Ndio kesho yake sasa nilikuwa namuogopa ile akasema baba. Unajua baba Robert huko.
Utachezea makofi.
Ana huko bwana kwa baba huko bwana Robert. Yule anamuelewa tu mzee huko. Hata nishaenda hapo getini wala huko ndani kuingia kwa sababu kutolewa tu vibaya mno. Najua kaa tu hapo tunaongea na baba nikamwambia bora kwanza sasa na mama kwanza. Baba kidogo inaweza kuwa tazari akasema kwa baba. Basi kanikuta hapa nje. Nikakaa pale. Kweli Robert ndo akaja pale ndo kaongea, nashukuru sana babangu na mwenyewe kwa kuitikia ndio hiyo, lakini nashukuru sana baba kwa kunipokea wewe ni mwanao. Namshukuru mama kwa wote nyuma, namshukuru sana. Namshukuru mkubwa wangu Elia. Sasa hivi mwenyewe ndo namsaidia kwa matope matope huko kwenye kazi huko. Kweli tukiwa naye huko kwenye kazi huko naye ndo ananigusia sana kuhusu Mungu. Elia. Na mkubwa nani? Baba nani? Amoni. Kwa hiyo huko anagusia sana kuhusu kwenye kazi na kila kitu. Kweli tulikuwa tunaona hivyo hivyo, namshukuru Mungu. Sasa jana sasa ndio nikapata changamoto. Jana nimetoka kuamka. Nasema mbona mpaka sasa hizi mkubwa Elia hajanipitia? Labda acha nifuate nyumbani. Kwanza nikaja hapa nikamkuta nani? Besa. Nikamwambia Elia hajafika. Akasema Elia hajafika. Akasema hizi si anatoka hapa sasa, acha nifuate huko huko. Haya, nikatoka hapa asubuhi nikamfuata Elia. Kweli Elia nikamgongea pale nyumbani. Elia akaamka akatoka. Sasa Elia anakuja ananiangalia angalia mara mbili, sasa sielewi huyu ananiangalia nini vipi? Elia vipi ndugu? Ananiambia kuna kazi imetokea huko ndio. Ila kwenye sasa kuna kazi kwenye ipo huko. Sijui kama utaweza. Mimi naweza. Kwa nini nishinde kazi leo? Mimi sema mimi kazi naweza. Kwani kazi iko wapi? Unajua umetoka huko ndio kwenye kazi huko. Wapi sasa nimetoka? Silo. Silo eh. Sababu kule wewe kuna kampani nyingi kule, kwa sababu huko unakuta kuna majaribu, nikamwambia hamna, wewe twende tu, mimi nitaweza tu. Na najua naweza, na nashinda tu, twende. Kweli Shida twende. Hao tukapanda kwenye pikipiki. Hao sasa mimi sikujua Sido ni maeneo gani. Sido si kubwa ile, sikuelewa ni maeneo gani. Umeona? Haya twende ndugu. Nashangaa hao. Tumepita pale pale tunashangaa. Hao. Wenyewe anapeleka kule damu. Kule kule ndio mwenyewe sasa sisi tukitoka kule ndani ndio wenyewe tunajificha kwenye kile kile cha kuvuta sigara, pombe za kila aina kule. Na wote vijana wetu tuko pale pale anashinda. Sasa ananipeleka ndo hapo. Nilimwangalia leo nikasema Elia ila kweli huku mwenyewe elewa sasa. Yaani huku bwana ndugu. Sasa ndugu yangu Elia, hiyo ofisi yenyewe kwanza ofisi yako iko wapi? Labda iko pale huko akasema ofisi ndio hii hapa. Hapa kwa hiyo ofisi hapa ukuta ni mmoja na hii grocery hii. Unaona pale kuna kila aina ya pombe. Kuna kila aina ya pombe zote ziko pale. Na vijana wote wa Sido vibaka blue tunasema wote vibaka blue ya. Wakiiba huku wakifanya nini wote kujificha pale. Pale ndo kunywa pombe, kuvuta sigara na kila pale ndo kila kitu. Nikasema sasa Elia ndugu. Mimi hapa ndo kwenye tunashinda. Sio yeye sasa utaona tu vijana watakuja hapa, tunajua hapa kuna majaribu mengi hapa. Lakini utaona mimi nitashinda. Hatujakaa sawa, tumeanza kutoa mabeti. Hawa. Wewe ndugu vipi? Mbona unaonekana muda mrefu? Mimi nipo. Sasa kwanza tu. Sigara. Wewe. Ndugu, mimi sigara nimeacha bwana mimi. Acha utani wa doni wewe. Mungu mbaya. Kwani ndugu yangu sisi bwana mimi bwana nimeokoka. Ulishaokoka. Ulishaokoka siku sasa mimi bwana nimerudi kundini kwenyewe. Nimerudi kwenyewe nimeacha. Acha wa pili huyo hapa. Doni vipi? Sorry. Adimu bo kaingia mule katoka na ICS. Tunaita ICS. Kindi hiyo. Pombe. Kanipasia. Ah, wewe ndugu. Wale biwa mimi nimeanza sasa hivi pombe. Sasa kana niangalie mabibi na bibi anatania. Kama mwenyewe acha kulipa. Ubalozi wacha na ewa mimi nimeacha ndugu yangu. Ile bwana nimepata kwa Mungu bwana wewe bwana ndugu zangu mimi sasa hivi nimeokoka wewe. Mimi sasa hivi Mungu sijui wewe acha utani huo. Hey, watu wanazidi kuja tu. Mwingine anaingia anatoka huko amechukua bia. Doni Kitonga. Wewe. Sasa mkubwa Elia kuna yule pale ndugu yake yule ndugu mwenyewe ndo wachukua kazi yule sio yuko wapi hapa simuoni yule. Huyu hapa. Huyu naye ndo akawa anashangaa. Wewe Doni hapo wewe wanakufahamu kama vipi? Nikamwambia mimi hapa ndo kijiwe chetu kilikuwepo hapa. Wananifahamu vizuri tu hapa. Umeona? Haya, basi walikuja pale kikundi wakasema sasa Doni tumuone kama kweli ataweza au hataweza. Waliingia mle ndani walichukua kile na pombe. Sasa sisi tunajenga hapa. Walitoka nazo zile pombe ndio walienda kukaa kwenye vingazi pale. Wakazisambaza pale. Hapo wamekaa mimi huku ndo nachapia na nani hizi na koroga nani wenyewe wamekaa hapa. Doni ije. Yaani kila mmoja ananicheza je, acha majaribu hayo. Acha majaribu hayo. Pombe kila aina ipo pale ipo. Maskini ndo tunavuta mpaka hadi Elia akasemaje? Yaani ndio treni la moshi kwa sababu watu kama ni shetani moshi shetani. Sasa moshi tutawala. Moshi wa kutosha tufikirie. Bora hata wewe unaivuta. Ila mimi ndo nateseka sababu mimi ndo nilikuwa mvutaji. Kwa hiyo hapa nao wananikomesha wanione kama mimi niko bibi. Umeona? Mara makali hapa hapa, katika glasi kuni wewe ndio mimi naambia bwana mimi niacha. Hapo ninyi acheni mambo yenu. Ndio katika mdogo wangu mmoja wa airport. Kafika nikaniona, ndugu, nikamwambia ndugu yangu vipi? Mdogo wetu ndio airport. Bwana Ado, amuita Ado, alimuita nani? Kiuda. Kiuda alikuja bwana airport juzi. Alikuja mwanangu kuomba. Nilikutafuta. Nikasema mwana kondoo amepotea. Na naye pia nini matusi ya nani? Huyu mpaka akaona changa. Sasa sababu nilikuwa niko mimi huyu Alexi na mkubwa Elia. Akasema bwana niliingia klabuni sikukukuta, niliingia kwa sababu ulikuwa unatafutia nini? Alikuja Ado kapendeza, anasema ameshika simu ya 500,000. Anatangaza anasema sasa ni amenyesha. Sasa nikasema bwana ndugu yangu bwana Doni huko anateseka tu huku. Nikakutafuta nikushike mkono nikupeleke pale. Wewe mwana kondoo ulipotea. Inabidi urudi kundini. Ah, sasa angalia. Unateseka na matope hapa. Ah, mwanangu umeshapika vibaya, mwambie wewe ndugu angalia kazi yako bwana. Hayo maswala. Wewe taka bebe kule miguu magunia yako. Kwani akienda akirudi ni maneno hayo hayo. Akienda akirudi maneno hayo hayo. Tena nayo bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapo penye nimefikia na kweli nimefika mpaka hapa. Wewe umefika. Hapo.